Bana, hii ni moja kati ya show ambayo Yammy alifanya katika usiku wa jana huko Lamu, na japokuwa alipata changamoto nyingi za kutoka na damu kwenye pua, akapata changamoto za hapa na pale. Siku ya jana ilikuwa ni siku kwake ambayo ni mpya, yani hakuwahi kupata changamoto hii kabla ya show. Basi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba huyu kaka anaimba sana, anayemjua amtagi. By the way, asanteni sana Lamu na madhila, nataka kumaanisha kwamba madhara yote niliyopata, lakini tulimaliza salama. Hapo nishachomwa sindano na panado kama zote. Nawapenda till next time Lamu. Kwa kifupi ni kwamba Yammy anajaribu kuwashukuru na kumshukuru kijana ambaye alikuja kumsupport katika stage. Back to back alipita na mistari vionjo vyote, yani ilikuwa ni kama bahati kwa sababu mapromoter alikuwa amesha promote show na kuhakikisha kwamba yeye mwenyewe binafsi lazima awe ameshafika katika eneo lile pale, ashafanya sound check na maendeleo mengine, basi ni swala la yeye basi kupanda kwenye stage ndio lilikuwa limebaki. Yani dakika chache kabla ya show mambo yalikuwa yameshaanza kuharibika. Yani alitoka na damu nyingi sana katika pua, na mwisho wa siku basi kilichombeba zaidi basi ni kijana huyo ambaye aliimba naye mstari kwa mstari, huku akionyesha kwamba kuna chemistry baina yao, yani kana kwamba walikuwa wanajuana tangu kipindi cha nyuma au la, lakini ukweli ni kwamba wamejuana katika siku hiyo hiyo baada ya watu kugundua kwamba kuna shabiki ambaye anaweza akafanya kitu cha namna hii na anaimba vizuri na anaweza akafanya back vocal. Lakini sasa yeye hapo Yammy alichokifanya alifanya kumtumia kama second character, yani baada ya yeye ndo huyo dogo ambaye alikuwa ni wa kiume. Kwa maana hiyo kwamba alipata backup nzuri sana na Mwenyezi Mungu alimfanikishia jambo lake, kwa sababu ilikuwa ni swala la kwamba kuirudisha pesa kutoka kwenye management ije kwa wale mapromota tena ilikuwa ni changamoto, na mapromota tena wapeleke kwa mashabiki ingekuwa tena ni changamoto kubwa sana. Lakini alhamdulillah mambo yameenda sawa, kwa sababu yeye mwenyewe binafsi amemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho kimetendeka, sababu ilikuwa ni siku ngumu sana katika career yake ya muziki. Basi bwana, hii ni moja kati ya story ambayo ilikuwa ina trend katika mitandao ya kijamii, na mimi nikaona kwamba hapana, ngoja nikupe mwendelezo wake ili uweze kujua kwamba nini ambacho kinafuata, nini ambacho kilifuata baada ya show ile pale. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.